Harori barabara lipita hata bajaji. Babu ananijua.
Mimi Zanzibar ni kufika tu.
Hii safari ya Zanzibar mke wangu hii tutafika hata kwa mbinde.
Hamna shida mume wangu.
Kwa sababu Zanzibar kwanza nimepakumbuka sana.
Yaani mimi ndo usiseme kwanza, nikifika huko nitakula urojo mimi.
Lazima tufike. Hebu nikupatie kwanza nipate raha mie. Maana Zanzibar hapa kufika hadi raha burudani.
Wewe usijali, mimi nikifika kitu cha kwanza ni
Haro. Na katika sheria za trafiki asopiga muswaki, asokuwa na insurance, unahema bila kukata kibali. Basi hapa ndiye kidogo, unajua bwana. Oh, Mungu wangu hii kazi.
sababu esha sawa.
Hawa tunawashika kibali hadi kucha.
Stand by.
Ina maana nyinyi hamsikii kwamba afande amesema mkanunue stand. Mimi jitu mingine kwa hivi kweli mnajua hii katiba hii nchi. Hebu liangalie. Huu mpira una insurance.
Nilishalipia mimi.
Hivi kwa
Hey, liangalie rikoti. Hili koti halisia haliko standard.
Sasa mke wangu kodi si ulipiga pasi kwa
mimi hata siwaelewi jamani, kwani nyinyi mna
Wewe pita kipande hii. Kuja hapa wewe. We kabila gani?
Alafu hili jamaa unaonekana hata
Mbona huonekani kucheka wala hujulikani kucheka wala kulia?
una kibali cha kupigia mswaki?
Eh?
Una kibali cha kupigia mswaki?
Unanijua mimi ni nani? Mimi ni inspector, mimi ni afande, mimi ni doctor.
sasa mimi nanihusu nini hiyo?
Mimi ni traffic manager.
Nakuuliza mimi, wewe achana na mimi.
Wewe
Wewe unanijua vizuri mimi? Unanijua mimi?
Wewe afande basi yangu unanichafua afande.
Afande. Wewe unanijua vizuri mimi? Mimi unanijua vizuri, unanitambua?
Afande.
juu mimi hata watu hawaendi vitani aise.
Unanijua? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Juu watu hawaendi vitani.
Na unajifanya babu kubwa. Mtoto wa.
Unanijua mimi? Unanijua mimi wewe?
Ni afande.
Wewe mimi nimekula miogo yangu, unajua?
Jeshi, mimi aliendi vitani jeshi paka mimi.
Wewe umenimalizia miogo. Unajua mfumo wa kutengeneza chakula miogo ile itengeneze. Unajua umeharibu kiasi gani? Wewe unanijua mimi? Mume wangu nishamaliza kazi mimi. Zanzibar moja hiyo.
Mke wangu.
No.
Mimi nishamaliza kazi mimi.
Twende. Lazima tufike Zanzibar kwa mbinde. Lazima tufike Zanzibar kwa mbinde.
Sasa
Pale ondoke.
tuondoke.
Kama tunafanya biashara na sisi tunainuka tu ili kidogo.
Vitu vingine vya
Ah, bwana, tufanye biashara nyingine. Kama unasema business ni hizo, hata si kazi kwa kweli.
Afu sasa tukauze hata miogo maana ya.
Afadhali ukiuza kasava sasa unapata meni. Oh, so welo. Wale sio wamesikia wapi.
Sasa mume wangu hapa tutapita kweli kwa basikeli.
Hapa chini kwa chini na basikeli mpaka Zanzibar. Pandeni tuendelee vizuri.